Mtazamaji, tuko na Stan Bakora kwenye msiba wa mke wa msanii ama ndugu yetu wa karibu kabisa Mjomba. Tuko naye hapa, tuko na Stan Bakora na tutazungumza naye taarifa ya msiba alipata akiwa wapi, lakini pia pengine ana historia, anamfahamu mke wa mjomba ambaye anaitwa Mariam Ali. Allahumma fillaha wa rahmaha askunaha fi janna. Niko na ndugu yangu hapa Stan Bakora, habari yako?
Bwana salama kabisa.
Pole na msiba.
Asante, Mungu anasaidia.
Na, labda tupate kufahamu ukaribu wako na mjomba, tujue ukoje labda.
Mi ni mjomba kwangu ni kama baba, lakini pia kama kaka, lakini ametengeneza mazingira ya kuwa pia kama rafiki yangu. In short ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo ndio maana hata imekuwa rahisi mimi kufika kwenye huu msiba, kwa sababu ni mtu ambaye najifunza vitu vingi kupitia yeye.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Tofauti na kufanya kazi ama kukutana sana kwenye kazi, kwenye masuala ya matamasha ya CCM, kwenye kazi za nchi, naweza nikasema kwa ujumla ndipo ambapo tunakutana sana na mjomba. Ni sehemu gani nyingine ambayo huwa mnakutana na mjomba? Ulishawahi kuja nyumbani kwake labda na ukapata nafasi ya kukutana na Bi Mariam ambaye alikuwa ni mkewe?
Mjomba mimi sikuwahi kukutana na Bi Mariam kwa huko, nilikutana naye mara moja nadhani Kinondoni muda mrefu sana. Lakini mjomba mimi ni mtu ambaye hata akiwa ananiambia uko sehemu gani, niko sehemu fulani, labda niko ofisini kwangu, anaweza muda mwingine akaja ofisini tukakaa tukapiga story. Kuna wakati anaweza hata akanipigia usiku, uko wapi bwana, njoo sehemu fulani, tukakutana ofisini kwake. Kwa hiyo ni mtu mzuri sana kwangu, ni watu pia ambao tunakutana tuna share pia story hivi.
Okay. Taarifa ya msiba ulipata ukiwa wapi?
Taarifa ya msiba nilipata nikiwa nyumbani.
Okay.
Niliona mtandaoni.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kitu cha kwanza ambacho ulikifanya baada ya kupokea taarifa ya msiba?
Kitu cha kwanza nadhani nilimtumia meseji yeye ya kumpa pole, japo kwenye nyakati hizo watu zinakuwaga nyakati ngumu sana. Kwa hiyo kuna wakati huenda mtu akashindwa kujibu message, akashindwa kupokea simu, lakini nadhani kikubwa mimi ni kwanza nampa pole sana kwa sababu kuondokewa na mke ambaye kwake alikuwa kama kiongozi ni jambo gumu sana, lakini kubwa ambalo tumebaki nalo sasa hivi nadhani ni kumuombea. Kumuombea ili Mwenyezi Mungu ampokee, basi apunguziwe adhabu ya kaburi.
Sawa sawa.
Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao mpo karibu kabisa na mjomba, lakini kuna watu wamezungumza maneno mengi sana ambayo yanaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Pengine labda nini hasa unaweza ukasema? Tumeona watu wanamsema mjomba, oh, msiba wenu ni wa kwenu tu, lakini sio msichanganye na misiba yenu na nini. Pengine nini hasa unaweza ukasema kutokana na hiki ambacho watu wanakifanya kwenye msiba wao?
Mimi nadhani unapotokea swala la msiba, msiba ni jambo la kila mtu.
Naam.
Kwa hiyo sidhani kama ni njema sana mtu kubeza au kuongelea chochote. Ni jambo la kila mtu. Kwa hao ambao wameongea hivyo, maanake tunasema wana roho ngumu.
Kwa maana yani hawajali hisia za
Yani wana roho ngumu. Mtu akishakufa tena hata awe amekosea amefanya nini, tunatakiwa tumuombee, tumstiri, maanake hao wana roho ngumu tena.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Roho ngumu, roho mbaya.
Wanakuja kuingiza kwenye masuala ya siasa.
Sasa hiyo wala hata haiendani. Yaani ndo tunasema ni roho mbaya.
Okay.
Mtu anapokufa tunatakiwa tumsamehe, tumuombee. Sio kuanza kubeza, kuongea hivi na hivi.
Okay. Sawa. Neno moja kwa mjomba katika hichi kipindi kigumu ambacho anakipitia sasa hivi.
Mimi nampa pole sana, akomae, kipindi ni kigumu lakini akomae, watoto, familia inamtizama, akomae na pia asiache kumuombea mkewe.
Sawa sawa. Mimi niseme asante sana.
Asante sana.
Kujua kwamba
Mwingine anapenda anachokifanya. Mke wangu alikuwa mtu wa dini sana, mswalina swala tano yeye.
haya ndiyo maisha.
Kwa mtoto wetu ambaye mnamfahamu anaitwa Yasini, ambaye hata kwenye
Maisha kuzaliwa, maisha kuishi katika ulimwengu huu, lakini maisha ni kufa.
mchezo ule wa dawa za kulevya alicheza kama Innocent. Ni mtoto wangu wa mwisho, lakini ni mtu wa dini sana pia. Kwa hiyo
Kila stage katika maisha unatakiwa uyafanyie kazi vizuri,
mara ya mwisho tunaagana kama hadithi ambayo nimeisimulia, ilikuwa ni siku ya tofauti sana jana.
uyatumie fursa,
Katika mabinti ambao tunawalea, alikuwa anataka kumfanyia sherehe mmoja.
usiyaache tu hivi hivi ukawa ni kwamba
Kwa hiyo alikuwa kwenye maandalizi ya sherehe.
iko bure. La,
Kwa hiyo akanipigia simu usiku, akaniambia,
maisha ni kuzaliwa. Ukizaliwa hali ya kuwa ni mtoto, utaishi katika namna hiyo ya utoto,
mume wangu najisikia vibaya, niko hapa maeneo ya airport, naomba uje unichukue.
lakini ukifika mahali sasa unaishi kama mwanadamu unayejitambua, Lakini pia mwanadamu uliofundishwa dini
Nikamchukua nikampeleka Temeke hospitali. Tukatibiwa, Ana tatizo la pressure yeye.
Ilimsumbua kwa muda mrefu au?
unatakiwa uishi kwa kutambua misingi na taratibu za nini Muumba wako amekwambia.
Ni pressure yake ya muda mrefu, ana kama miaka 5 inamsumbua pressure. Lakini ni pressure ambayo alikuwa anaweza kuicontrol, anafuata mataratibu zote. Alikuwa anatibiwa pale JKCI Muhimbili.
Hapo ndipo utakapotengeneza maisha yaliyokuwa mazuri ya ulimwengu wako wa kidunia.
Nawashukuru sana madaktari, namshukuru sana Dr. Kisenge, alikuwa ndo daktari wake. Tukarudi nyumbani vizuri, tuko sawa.
Pia hapo ndipo pazuri utakapoweza kutengeneza maisha yako ya akhera unapokwenda.
Akaniambia bwana, mume wangu unanipenda? Nikamwambia nakupenda. Akaniambia hivi mara mwisho kuniogesha lini wewe?
Inawezekana mtu akawa ameshatoka katika maisha yale ya kuzaliwa ya utoto, ya kulelewa.
Nikamwambia mke wangu bwana, sisi tushakuwa marafiki, tushazeeka bwana.
Maisha yale ukiyaleta katika hali ya utu uzima, ukawa wewe ni mtu mzima lakini unaishi kama mtoto,
Nikamwambia kama miaka 15 20. Akasema natamani leo uniogeshe. Basi nikaenda nikamwekea maji, nikaanza kumuogesha, tunataniana.
unataka ulishwe wewe na watoto wako,
Tunataniana, akanambia tulale, nikumbatie.
usimamiwe katika kila jambo. Yaani yale maisha ya kulelewa umeyaleta katika maisha ya utu uzima,
Nikamkumbatia.
inakuwa stage yako ya maisha.
Asubuhi saa 12 akaniamsha.
Lakini sasa unatakiwa katika maisha haya kutengeneza akhera.
Akanambia hebu twende hapo zahanati kidogo tukaangalie kama pressure iko sawa.
Unatakiwa umwabudu Mwenyezi Mungu,
Lakini wakati huo usiku aliniambia naomba umpigie shehe wangu, kwa sababu tuna shehe ambayo tunafanya dua.
ujifunze miamala ulimwenguni, ufanye kazi, utengeneze maisha yako.
Mpigie aje aniombe ombe.
Wewe ukakuta kwamba hufanyi hayo katika
Nikamwambia wewe pressure unayo siku zote, kwani unataka leo ndo akuombee? Yaani kwa nini leo pressure unayo zaidi ya miaka 5?
tegemea kwamba maisha yako ya akhera hayatakuwa yako sawa sawa. Mtume wetu Muhammad anasema
Nikampigia shehe wake hatukumpata. Asubuhi tukaenda, akaniambia hivi umekumbuka kumpigia shehe? Nikamwambia nikumbuka. Tunaenda hospitali tunapiga story.
alkayisu man dana nafsahu
Tuko wote kwenye siti moja, akaniambia tukae wote siti ya nyuma kwenye gari yake.
wa amila lima ba'da al-maut.
Tena kawaida.
Na alikuwa kwenye hali gani?
Mtu aliyokuwa sawa sawa, mtu ambaye anaweza kujichunga nafsi yake
Kawaida kabisa. Tuko na dereva wetu, akaniambia leo tukae siti ya nyuma wote, tukakaa siti ya nyuma, tunaendeshwa na dereva wetu. Hospitali iko hapa nyuma tu, ya nyumba kama ya 5.
kisha akayafanya mambo mazuri yatakayomsaidia.
Lakini bahati mbaya dereva tukazunguka.
Kwa hivyo ili uwe mtu mwenye akili sawa sawa, unayetambua kwa nini upo katika ulimwengu huu, unatakiwa uichunge nafsi yako.
Tukafika zahanati, akapokelewa vizuri, akapata matibabu, akaniuliza, hivi mume wangu nitarudi nyumbani leo? Nikamwambia kwa nini? Anakuuliza tarudi nyumbani, tunacheka. Nikamwambia kwa nini sasa wakati ushapona, tunamsubiri daktari aturuhusu tuondoke nyumbani.
Nafsi inaweza ikawa mbaya sana kama Mungu alivyosema,
Ah, sawa. Shehe wangu je, kama shehe wako amefika yuko nyumbani. Tukienda nyumbani atakuta, mwambie anifuate huko hospitali.
inna nafsa al-ammaratu bisu'i.
Nikamwambia sasa nyumbani hapa kufuata hospitali kwa ajili ya nini?
Ukiachilia nafsi inaweza ikakupeleka pabaya.
Wewe mwambie aje. Nikampigia shehe wake.
Kwa hiyo cha msingi unatakiwa uichunge nafsi yako.
Akaniambia niko getini hapa lakini geti limefungwa. Nikamwambia unaambiwa njoo hospitali. Nakuja.
Al-Imam Muhammad al-Basri anasema
Sasa shehe akachelewa kuja. Mimi nikawa kama nasinzia kwa sababu hatukulala vizuri jana yake.
at-ta'ama yuqawi shahwata
Akaniambia mume wangu naona unasinzia. Sasa nenda nje kwenye gari. Kalale kama dakika 10, shehe akishaturuhusu tuondoke.
lakini akasema wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha.
Nikamwambia sawa. Mimi nikatoka nje nafika kwenye gari nikalaza siti zake za gari za nyuma zile.
Nafsi ya mtu ni kama mtoto,
Nikalala nikapitiwa na usingizi.
in tuhmilhu, ukiwa mtoto unamzembea katika kumfundisha na kumwelekeza yaliyokuwa mazuri, basi ipo hivyo, shabba ala hubbi radha, mtoto yule atakuwa ile hali akipenda kunyonya.
Shehe alipofika akawaambia wale madaktari, shehe akifika mwambieni anisubiri naenda msalani. Shehe amesimama mlangoni kwenye wodi.
Unaweza kukuta mtoto wa miaka 3.5 bado anakimbilia kifuani kwa mama yake, anataka kunyonya, kwa sababu ndivyo ulivyomzoesha.
Mke wangu yuko nyumbani, yuko chooni, hospitali nani peke yake chooni. Ghafla tunasikia mshindo
Na nafsi ipo hivyo hivyo,
chooni,
Kwa maana kaanguka.
nafsi kafifu.
kaanguka, kapata hataki, moyo kazima ghafla.
Sasa nafsi ukizoesha kufanya machafu itaendelea
Siri ya mtu ambaye aliona kifo chake hivi.
Sielewi. Sasa ukisikiza viongozi wa dini wanakuambia hivyo, lakini ni mtu ambaye kwa kweli mimi amenishangaza.
kupenda kufanya machafu. Lakini
Lakini alikuwa anasoma Qur'ani usiku kucha. Yeah.
akatoa ushauri,
Yeah.
Na alikuwa kama ametabiri kifo chake, na ndio maana
fasrifu hawaha wasabi
Sasa siwezi kusema kama
akawa
dunia,
itabidi.
anamuomba shehe aje kumwombea na
Naam. Kwa hiyo ndio hivyo, nashukuru.
achana na matamanio ya nafsi kuyapa nafasi katika nafsi yako,
pole sana. Utaratibu ukoje mjomba?
Mwili ndio unaingia,
katika moyo wako.
Sawa.
Jamani, njia mwili ndio unaingia.
Ogopa sana kuyapa nafasi.